Secret agent mmoja baada ya kuweza kuamini ya kwamba mpenzi wake aliyekuwa anampenda kwa dhati amemsaliti baada ya kuweza kumletea watu wabaya kipindi ambacho alikuwa wapo kwenye mapumziko, huyu mwamba akaamua kuweza kuchukua uamuzi wa kumuacha. Lakini baada ya miaka 5 kuweza kupita, serikali ya nchi yake ilimpatia kazi ya kwenda kumfuatilia mtu mbaya fulani ambaye alikuwa anahusika na utengenezwaji wa teknolojia moja ambayo ilikuwa ni hatari sana. Na ndani ya hii kesi ya bwana secret agent huyu anakuja kugundua ya kwamba uamuzi aliofanya kuweza kumwacha mpenzi wake miaka 5 iliyopita ulikuwa ni mbovu, sababu mama yule alikuwa na kitu muhimu sana ambacho mtaalamu wetu James alikuwa anakitegemea. Ni kitu gani hicho bwana? Usijali, mambo yote tutayapata ndani ya hii filamu. Kitasa kinakwenda kwa jina la No Time to Die, na filamu yetu inaanza sehemu moja ambapo kulikuwa kuna baridi sana. Hapa tunakutana na bibie mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Madeline. Bibie huyu siku hii ya leo, kipindi ambacho alikuwa amepumzika yeye pamoja na mama yake, ebana, anafika mtu mmoja ambaye alikuwa amevalia mask, na mwamba huyu anafanikiwa kuweza kufanya kitu kibaya kwa mama yake, lakini bibie huyu Madeline anafanikiwa kuweza kutoroka na kukimbia hili eneo. Lakini kwa bahati mbaya sehemu ambayo alikuwa amekimbilia bwana, kumbe ilikuwa ni mto, lakini ulikuwa umeganda kutokana na baridi ambayo iliyokuwepo katika hili eneo. Hivyo bibie huyu bwana akaweza kudondokea ndani ya haya maji. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuweza kuhangaika akitafuta msaada, bwana, huyu mwamba ambaye alikuwa amevalia mask aliweza kufika na kumuokoa huyu bibie. Lakini baada ya hapo tunaonyeshwa miaka kadhaa baada ya kuweza kupita, bibie huyu Madeline tunamkuta na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la James Bond wakiwa katika mapumziko. Bwana, wapendanao hawa baada ya kuweza kurudi katika hoteli yao na kupumzika, bwana, asubuhi na mapema, mtaalamu wetu James siku hii ya leo bwana aliondoka na kufika mpaka kwenye kaburi moja. Lakini baada ya kuweza kufika hapa bwana, aliweza kukutana na business card moja ambayo ilikuwa inatumiwa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Vespa. Akiwa anashangaa bwana, bomu liliweza kulipuka, lakini kwa bahati nzuri aliweza kupona. Lakini kupona kwake bwana, hawa waungwana akaendelea kumfuatilia. Lakini kipindi ambacho alikuwa anapambana na moja kati ya hawa wavamizi, huyu mvamizi akamwambia kwamba bibia aliye naye aliyekuwa anatambulika kwa jina la Madeline alikuwa ni mtoto wa gaidi mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Safin. Bwana, huyu mwamba James baada ya kuweza kurudi mpaka hotelini alimchukua mpenzi wake mkuku mkuku na kuondoka hili eneo, akijua kabisa kwamba yeye ndiyo sababu ya hawa waungwana kuweza kufika hili eneo, kwani alikuwa anajiuliza hawa waungwana wameweza kutambuaje kama yeye atakuwepo katika hili eneo. Hivyo James akachukua uamuzi wa kuweza kumchukua huyu bibie mpaka kwenye kituo cha treni, ambapo hapa akaweza kuagana na huyu bibie Madeline na kumwambia kwamba kuanzia leo kila mtu ale mbanga zake, lakini pia asahau kabisa kama alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Bwana, baada ya pale tunafika miaka 5 baada ya kuweza kupita, tunafika mpaka kwenye kitengo kimoja cha sayansi ambacho kilikuwa kinatambulika kwa jina la M16. Bana, kitengo hiki siku hii ya leo kinavamiwa na watu wabaya, lakini hawa watu wabaya wanafanikiwa kuweza kumchukua moja kati ya mwanasayansi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Vado. Ni kivipi basi huyu mwanasayansi alifanikiwa kuweza kuchukuliwa na hawa magaidi na ni kwa nini walikuwa wanamhitaji? Ipo kama hivi. Hapa kitengo hiki cha M16 kilikuwa kimefanikiwa kuweza kutengeneza moja kati ya silaha hatari sana. Silaha hii ambayo ilikuwa na uwezo wa kuangamiza mamilioni ya watu endapo tu ikimwagwa sehemu. Yani, hebu ngoja nikueleweshe kidogo. Silaha hii bwana ilikuwa ni mfano wa virus, na hizi virus bwana ilikuwa kwa mfano zikiweza tu kukugusa basi zinakupukutisha kwa muda wa sekunde. Na hii silaha bwana ilikuwa inafanya kazi kwa namna ya ajabu sana, kwani silaha hii ilikuwa ili iweze kufanya kazi ilikuwa inahitajika kuweza kupandikizwa na DNA ya watu fulani ambao walikuwa wanahitajika kuweza kupotezewa maisha yao. Endapo DNA za hao watu zikiweza kuchanganywa ndani ya hii virus na kuweza kumwagwa katika hilo eneo, wahusika wote watapukutishwa na hiyo virus. Lakini wale ambao DNA zao zilikuwa hazijachanganywa ndani ya hiyo virus walikuwa hawana uwezo wa kudhurika na chochote, hata kama ikitokea wakiguswa na hiyo virus. Hivyo hapo unaweza ukaona ya kwamba hawa magaidi walikuwa wanahitaji hii virus kwa udi na uvumba. Lakini serikali baada ya kuweza kugundua hilo jambo, bwana hapa akawa anahitaji kuweza kuirudisha hiyo virus, lakini pia kuweza kumtia nguvuni huyu mwanasayansi ambaye alikuwa amechukuliwa na hawa magaidi. Hapa ili waweze kupata msaada, ikabidi waweze kuwasiliana na mtaalamu wetu James, lakini James aliweza kukataa kuichukua hii kazi. Lakini jioni moja bwana mtaalamu wetu aliweza kukutana na bibie moja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Nomi. Huyu bibie naye alikuwa ni agent kutoka kwenye kitengo cha M16 na ni askari ambaye alikuwa amechukua nafasi ya mtaalamu wetu, na yeye alikuwa ni agent mpya wa 007. Hivyo bibie huyu baada ya kuweza kukutana na James na kumwelezea uhalisia wa hii project jinsi ilivyo, bwana mtaalamu wetu James aliamua kuweza kukubali kwenda kuifanya Kazi. Hivyo Bondi aliondoka hapa na kuelekea mpaka Cuba, ambapo hapa akaweza kukutana na agenti mmoja wa CIA, bibie huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Paloma. Baada ya kuweza kumpatia suti huyu mtaalam, safari yao iliwapeleka mpaka katika baa moja, ambapo hapa kulikuwa kuna mkutano uliokuwa unafanywa na members wa Spectre, na aliweza kufika ili eneo ili waweze kumtia nguvuni yule mwanasayansi. Lakini upande wa pili katika ili eneo bwana, huyu mwanasayansi alikuwa amepewa kazi ya kuweza kuchanganya DNA ya Bondi pamoja na wale virus ili waweze kumwagia mtaalamu wetu, lakini badala yake huyu mwanasayansi akaweza kuchanganya DNA ya members wa Spectre, na hii baada ya kuweza kupokea oda kutoka kwa mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Safin. Hivyo Bondi akiwa hapa ndani ya huu mkutano bwana, baada ya wale virus kuweza kumwagwa, alishangaa yeye akibaki kwa salama, lakini members wote wa Spectre kuweza kudhulika. Na ndani ya hii mission ya bwana alifanikiwa kuweza kumkamata yule mwanasayansi. Hivyo Bondi baada ya kuweza kumchukua huyu mwanasayansi alimpeleka mpaka kwa maagent ambao alikuwa amemtuma hii kazi. Lakini akiwa hapa bwana, mmoja kati ya maagent aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ash, kumbe yeye bwana alikuwa ni double agent, ambapo hapa aliweza kuwageuka hawa waungwana na akafanikiwa kuweza kutoroka na huyu mwanasayansi na kumpeleka kwa mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Safin. Hivyo Bondi hapa bwana akawa tena na kipengele cha kuweza kumtafuta huyu mwanasayansi, lakini pia kuweza kumtafuta huyu agent ambaye alikuwa ni msaliti aliyesababisha kumkosa rafiki yake kipenzi siku hii ya leo. Hapa bwana mtaalamu wetu akaelekea mpaka kwa bosi wake ili kwenda kujadili hili swala, lakini bosi wake aliweza kupendekeza Bondi aweze kuonana na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Blofeld. Huyu mwamba ambaye zamani alikuwa anafanya kazi chafu, lakini kwa sasa alikuwa amemtia nguvuni. Lakini huku upande wa pili bwana, tunarudi kwa bibi Madeline siku hii ya leo, baada ya kuweza kutoka kwenye mizunguko yake na kurudi nyumbani bana, uso kwa uso alifanikiwa kuweza kumkuta mtaalamu wetu Safini akimsubiri ndani, ambapo hapa mtaalamu wetu Safini akampatia kazi huyu bibie ya kwenda kumwangamiza mtaalamu wetu Blofeld kwa kutumia virus ambayo ataipaka katika mkono wake. Bibie huyu kwa kuwa alikuwa ametishiwa kwamba endapo asipofanya hivyo basi mtoto wake kipenzi ataweza kuchukuliwa na mtaalamu wetu Safini. Hivyo hapa aliamua kuweza kufanya kazi ya mtaalamu wetu Safini, lakini siku hii ya leo bwana ya kwenda kukutana na mtaalamu wetu Blofeld uso kwa uso, wapendanao hawa wawili kati ya mtaalamu wetu Bondi pamoja na bibie Madeline wanakutana, lakini kipindi ambacho alikuwa anamsubiri mtaalamu wetu Blofeld aweze kusogezwa kwenye chumba maalum ili waweze kuonana naye bwana, bibie Madeline akaanza kuonyesha uoga, hivyo akawa anahitaji kuweza kutolewa katika hili eneo, lakini mtaalamu wetu Bondi akamshika mkono ili aweze angalau kujua ni kipi ambacho kinamsumbua huyu bibie. Lakini kitu ambacho alikuwa kitambui mtaalamu wetu Bondi ya kwamba ule mkono ambao alikuwa akamshika yule bibie ulikuwa umepakwa virus. Hivyo bibie huyu baada ya kuweza kuondoka humu ndani akawa amemwachia mtaalamu wetu Bondi virus katika mkono wake. Na kipindi ambacho mtaalamu wetu Blofeld alikuwa anafanya mazungumzo pamoja na mtaalamu wetu Bondi, Blofeld akamwambia Bondi ya kwamba kile kipindi ambacho ulichokuwepo na bibie Madeline katika mapumziko yenu ni mimi ambaye ndiye niliyekuvamia, lakini niliweka mazingira ili ionekane kama vile Madeline amekusaliti ili muweze kuachana, lakini kiukweli bibi Madeline hahusiki na jambo lolote na ni mwanamke ambaye anayekupenda sana. Hivyo ninaweza nikasema ya kwamba misheni yangu imeweza kufanikiwa, kwani nikikuangalia ninakuona ni mwanaume ambaye tayari nilishauvunja moyo wako. E bwana, haya mazungumzo pindi alipokuwa anaendelea mtaalamu wetu Bondi akaweza kumtia hasira, hivyo akaamua kuweza kumshika shingo yake, lakini baada ya kuweza kumwachia bwana, alishangaa kumuona mtaalamu wetu Blofeld uso wake ukibadilika, na hii ni kutokana na virus ambao aliokuwa nao mkononi mtaalamu wetu Bondi. Hivyo bwana, mission ya kuweza kutafuta ukweli juu ya ni sehemu gani ambapo kwa sasa atakuwepo mwanasayansi Valdo hapa ukawa umegonga mwamba baada ya kuweza kumpoteza siku hii ya leo. Shahidi pekee ambaye alikuwa anafahamu ni sehemu gani ambapo ataweza kumpata huyu mwanasayansi. Bana, safari ya mtaalamu wetu Bondi ilimpeleka mpaka Norway, sehemu ambapo alikuwa anapatikana bibi Madeline, na baada ya kuweza kufika hapa wapendanao hawa wakaweza kuombana msamaha na kuweka tofauti zao pembeni. Lakini pia mtaalamu wetu Bondi akagundua ya kwamba bibi Madeline alikuwa na mtoto mdogo wa kike ambaye alikuwa na umri wa miaka 5. Bibi huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Matilda. Bondi aliweza kumwangalia sana hapa, akawa nadhani ya kwamba huyu atakuwa ni mtoto wake, lakini bibi Madeline akamwambia kwamba yule siye mwanaye. Lakini pia huyu bibi akamchukua Bondi mpaka kwenye chumba cha siri, ambapo hapa akaenda kumwambia ya kwamba Blofeld aliweza kumpatia oda baba wa bibi Madeline aweze kwenda kuiangamiza familia ya mtaalamu wetu Safini. Na baada ya misheni ile kuweza kukamilika, bwana mtaalamu wetu Safini yeye alifanikiwa kuweza kupona na kuja kulipa kisasi kwenye familia ya bibi Madeline. Lakini baada ya kuweza kufika nyumbani aliweza kumkosa baba bibi Madeline, hivyo hapa akaamua kuweza kummaliza mama yake. Tukio hili ambalo bibi huyu alikuwa analielezea Ni lile ambalo tuliloweza kuliona kipindi ambacho filamu ilipokuwa inaanza. Lakini pia huyu bibi akaendelea kusema ya kwamba Safini baada ya kuweza kumaliza kulipa kisasi chake kwa Blofeld pamoja na familia yangu, sasa anahitaji kuweza kulipa kisasi kwenye maisha yangu. Lakini pia bibi huyu akaendelea kumwelezea Bondi ya kwamba familia ya Safini walikuwa na kisiwa ambacho kilikuwa kinatambulika kwa jina la Bustani ya Sumu. Bondi aliweza kuchukua hizo details na kumtumia Q ambaye alikuwa ni IT katika ofisi yao na kumwambia kwamba aweze kutafuta ni sehemu gani ambapo kisiwa hicho kilikuwa kinapatikana. Q baada ya kuweza kutafuta aliweza kumpatia taarifa mtaalamu wetu Bondi na kumwambia kwamba kisiwa kile kinapatikana katikati ya nchi ya Russia pamoja na Japan. Lakini pia hata viongozi wa mtaalamu wetu James wakagundua ya kwamba ndani ya kile kisiwa kulikuwa kuna matendo ya uhalifu ambayo alikuwa anaendeshwa na mtaalamu wetu Safini. Lakini Bondi akiwa bado yupo Norway, bwana Safini pamoja na kikundi chake alifanikiwa kuweza kumvamia yeye pamoja na familia yake. Lakini Bondi alifanikiwa kuweza kulikalisha kundi la mtaalamu wetu Safini pamoja na yule CIA agent ambaye alikuwa ni msaliti aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ash. Lakini mtaalamu wetu Safini alifanikiwa kuweza kumteka bibie Madelini pamoja na Matilda. Bondi pamoja na Nomi, kwa kuwa alikuwa anatambua kabisa kwamba mtaalamu wetu Safini atakuwa amempeleka bibie Madelini pamoja na Matilda katika kisiwa chake, hivyo hapa akaamua kufunga safari mpaka kwenye kisiwa cha mtaalamu wetu Safini. Na baada ya kuweza kufika hapa, bwana, hiki kisiwa mtaalamu wetu alikuwa amekigeuza kuwa library ya kuweza kutengeneza silaha hatari za kisayansi ambazo alikuwa na mpango wa kuweza kuzitumia kuiangamiza dunia. Lakini Bondi pamoja na Nomi alifanikiwa kuweza kuangamiza vijana wengi wa mtaalamu wetu Safini, na hata yule mwanasayansi alikuwa anatambulika kwa jina la Valdo, kwa kuwa alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana pamoja na mtaalamu wetu Safini. Hivyo hapa bibi Nomi akafanikiwa kuweza kumwangamiza kwa kumsukumia ndani ya virus ambazo alikuwa anazitengeneza yeye mwenyewe. Lakini baada ya Madelini pamoja na Matilda kuweza kufanikiwa kukombolewa na mtaalamu wetu Bondi, hapa akawaamuru waweze kuondoka na bibi Nomi ili yeye arudi kwenda kupambana na mtaalamu wetu Safini, lakini pia kuweka mazingira ambayo atafanikisha mabomu yaweze kulipua hiki kisiwa. Ebana, katika mapambano yake pamoja na mtaalamu wetu Safini, Bondi alifanikiwa kuweza kujeruhiwa baada ya mtaalamu wetu Safini kuweza kumshambulia kwa kutumia virus. Lakini Bondi alifanikiwa kuweza kumwangamiza Safini, ndipo Bondi akaweza kuongea na bibie Madelini kwa kutumia radio call na kumwambia kwamba anampenda sana, lakini pia aweze kujipa moyo wa kuendeleza maisha yake pasina yeye. Madelini kwa uchungu mkubwa hapa aliweza kumwambia mtaalamu wetu Bondi ya kwamba mtoto yule Matilda alikuwa ni mwanae. Ebana, baada ya pale kisiwa kile kinaangamizwa na mabomu, huku mtaalamu wetu Bondi akiwa ndani yake, hii ikionyesha kwamba mwamba leo tumempoteza. Lakini huku ofisini leo aliweza kugonga chairs, ishara ya kuweza kumkumbuka mtaalamu wetu Bondi. Lakini huku tunamuona bibi Madelini akitumia gari ya mtaalamu wetu Bondi, yeye pamoja na bibi Matilda akifanya safari ya kuelekea nyumbani kwao Norway, lakini alikuwa anaendelea kumwelezea hadithi ya mtaalamu wetu James Bond. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.